Unaangalia Juu Media.
Matokeo ya tafiti ili yawe na tija, ni muhimu kuwafikia watunga sera ili waweze kuyatumia katika utungaji wa sera bora na hivyo kutatua changamoto zetu. Bila shaka, ushauri wa kisayansi unaweza kuwa na tija zaidi ikiwa utatumika kwa wakati na sio kukaa katika majarida ya kitaaluma peke yake. Katika tafiti zilizofanyika, nashukuru kuona pia kuna utafiti uliofanyika Zanzibar. Nawapongeza watafiti wote walioshiriki na pia nawasihi wataalamu wetu kuyapokea matokeo haya na kuyafanyia kazi ili kuongeza kasi ya udhibiti maambukizi ya Uviko-19 Tanzania bara na Zanzibar. Tafiti hizi zimeonyesha namna mbalimbali za athari za ugonjwa wa Uviko-19. Tunaamini kuwa yapo mafunzo mbalimbali ambayo tukiyatumia vyema yatatusaidia katika kupambana si tu na ugonjwa huu bali pia kwa magonjwa mengine yatakayokuja kama tulivyoelezwa hapa. Napenda niwahimize watafiti wote kuhakikisha tafiti zao zinawafikia watumiaji. Aidha, nawasihi wataalamu wetu wahakikishe wanayatumia matokeo ya tafiti hizi ili kuboresha mifumo yetu ya afya nchini.
Natoa wito kwa wadau mbalimbali kuungana na serikali katika kuwezesha tafiti ziweze kufanyika, hasa tafiti za sayansi na hasa tafiti kwenye maeneo ya tiba, kwa sababu tusipofanya mambo kwa utafiti tutakuwa tunacheza mazingaombwe na haitatupeleka popote. Hatuwezi kufanya patapotea kwenye maisha ya watu.
Proud to stand here amongst our Tanzanian experts, and even prouder that the Amne Salim Fund was able to both support our scientists here at home, as well as our academics, who are just as passionate as I am about the importance of research and data. All of the 8 proposals funded by the Amne Salim Fund have a story to tell.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.